Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu. Mchezaji huyo tumeshuhudia uongozi wa Simba Sports Club uliweza kumsimamisha kutokana na utomvu wa nidhamu. Moja ya sababu ambazo zinasambaa na kusema kwamba sababu ambayo Mkude amefungiwa ni kwamba kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo ni mtovu wa nidhamu, anachelewa kufika kambini. Vile vile kuna taarifa zinasema mchezaji huyo ni mlevi, anakwenda mazoezini akiwa mlevi. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club bado hawajatoa taarifa rasmi kuhusiana na lini mchezaji huyo atarudishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile tumemshuhudia CEO wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba bodi itakaa kusikiliza kesi ya mchezaji huyo anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Ifahamike Mkude anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Sasa watu wengi na mashabiki wengi tumeona wameweza kuchukizwa na kitendo cha Mkude kukosekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia Simba wana mchezo mgumu mbeleni, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Platinum, ambapo mchezo huo huenda ukawa ni wa nguvu kwa sababu mechi ya kwanza Simba walipoteza. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza ni nani atakaa namba 6 kwa sababu Mkude hatokuwepo katika mchezo huo kutokana na taarifa zinazosema kwamba Mkude amesimamishwa kwa muda usiojulikana. Na ukiangalia mchezo huo upo karibuni, Simba watacheza mchezo huo siku ya Jumatano dhidi ya Platinum kutokea kule Zimbabwe. Sasa unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, mwalimu wa kikosi hicho Steven Vandenbroeck ameweza kufunguka mbadala ama mchezaji ambaye atamtumia kama namba 6 kwa sasa. Unajua ni nani? Kaa nasi hapa hapa tutakwambia. Unavyoambiwa moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi sana chini ya mwalimu Steven Vandenbroeck ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Said Ndemla, ambapo mchezaji huyu anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Tunaona mwalimu ameweza kumwamini Said Ndemla katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo ulifanyika katika uwanja wa Mkapa, Simba wakicheza na EF na Ndemla aliweza kucheza namba 6 vizuri. Kwa hiyo mwalimu Steven Vandenbroeck ameondoa shaka wana Simba na kusema kwamba kwa upande wake chaguo lake kwa sasa ni Said Ndemla kama Mkude hatokuwepo. Kwa hiyo maswali na majibu ya wale wote waliokuwa wakiuliza kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude kutokuwepo, nani atarisi nafasi yake? Basi ni Saidi Hamisi Ndemla, ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza namba kama ya Mkude. Lakini kwa upande mwingine tunaona Ndemla hana uzoefu na mashindano makubwa. Kwa upande wa Mkude ana uzoefu na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe Simba kipindi wanacheza na Al Ahly pale uwanja wa Taifa, huyo huyo Mkude ndiye alisimama namba 6 akisaidiana na mchezaji James Kotei. Kwa hiyo huenda tukashuhudia pengo la mchezaji Jonas Gerard Mkude kwa upande wa watazamaji, lakini kwa upande wa mwalimu yeye anaona Said Ndemla ndiye mchezaji ambaye atakayemtumia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa tu mchezaji Jonas Gerard Mkude hatosamehewa kesi yake, kwa sababu kesi hiyo itasikilizwa wiki ijayo, na ukiangalia wiki ijayo ndiyo wiki ambayo Simba wanacheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Platinum ya Zimbabwe. Lakini kwa upande mwingine tunaona mwalimu ana viungo wengi, ana Tadeo Lwanga mchezaji mpya, lakini hajaweza kupata vibali vya kuitumikia klabu ya soka Simba, ndio maana mwalimu hakuweza kumtaja. Vile vile Simba wana kiungo mwingine Mzamiru Yassin, moja kati ya viungo ambao wapo form, lakini kwa upande mwingine mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka Simba hapendezwi na kiungo huyo kuanza katika first 11. Labda huenda mwalimu akamtumia kama kawaida Saidi Hamisi Ndemla akisaidiana na Larry Bwalya hapo katikati, Bwalya kama namba 8. Kwa hiyo huenda katika safu ya kiungo basi mwalimu asipate shida, ama ikishindikana atamtumia beki wake Kiraka anayefahamika kwa jina la Erasto Nyoni. Tunaona ni moja kati ya mabeki ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza namba nyingi wakiwa uwanjani. Kama juzi tuliona mwalimu aliweza kumtumia Kennedy Juma pamoja na Saidi Ndemla katika safu ya kiungo. Kwa hiyo huenda tukashuhudia Simba wakafanya kitu kama hicho, lakini kwa upande wa mashabiki wao bado wanasema kwamba Mkude ana umuhimu mwingi sana na mkubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya upambanaji wake, na ukiangalia Mkude ana uzoefu na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa mwalimu ameshasema mbadala wake ni Saidi Hamisi Ndemla. Lakini kwa upande mwingine tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinajiandaa na mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Vile vile kesi ya mchezaji Jonas Mkude itasikilizwa wiki ijayo kama alivyofunguka CEO mpya wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaona Mkude akikosekana katika mechi ya Platinum, je, ni Ni mchezaji gani anayestahili kurisi nafasi yake? Je, ni Tadeo Lwanga ambaye mpaka sasa hivi hatujamshuhudia akicheza mechi yoyote, Saidi Hamisi Ndemla ama Mzamiru Yasini ama Erasto Nyoni? Tupe majibu katika session ya comment. Asante, bye bye.